Ah, hey, la, la,
Mkongwe kwenye game ya Bongo Fleva. Inakuwaje mzee?
Da bana, burudani, nashukuru Mungu bwana, tuko pamoja.
Kwanza nikupe hongera kwa kazi nzuri ambayo umeifanya na inaenda vizuri sasa hivi. Nataka kujua kwanza idea ilikuwaje ya kuandika Avelina.
Unajua hata hadi muda mwingine huwa ananiulizaga, ananiambia, bana unapenda nyimbo za majina wewe? Anambia unajua kila mtu ana uandishi wake kiukweli. Unajua katika kuandika hata yeye yani anapenda sana nyimbo za story, ukifuatilia nyimbo zake. Anapenda nyimbo za story. Sasa unajua katika uandishi akanambia, hebu unapenda sana nyimbo za majina wewe. Mara Maria mara nani, afa unajua anapenda kunitania, nikamwambia unajua bwana kila mtu, nikamwambia hadi unajua kila mtu katika uandishi wake jinsi alivyojifunza mwenyewe, yani idea zake unajua. Unajua kikweli kweli mimi nimestay sana kwenye nani majina kiukweli. Lo Konso Avelina mara su nini nini na nini. Hata ukimfuatilia Ali anapenda sana nyimbo za story, ukicheki Mwana Dar es Salaam, ukicheki Cinderella, ukicheki kama yani nyimbo nyingi. So lakini namshukuru Mark Muga na nyimbo zake sana za story, lakini namshukuru Mungu wakati napata idea ya Avelina nikutana na Ali, nakumbuka tuko studio nikanamwimbia chorus ya Avelina, kama ameipenda sana chorus, akambia alafu mimi na project siku nyingi na wewe tukae na Blue. Nikamwambia kweli sawa. Kwa tukawa tumekaa yuko hapo, nakumbuka 2013 na 14. Yuko hapo yani nyuma muda sana. Kule wakaniita tukakaa chini, tukatafuta kichafu, tukakitoa kichafu, tukatafuta tukaweka kisafi.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka muunganiko huu sio mara ya kwanza. Uliwahi kusikika kwenye ngoma ya Maria.
Maria, yeah.
Yeah. Kwa nini tena umeamua kuwakutanisha tena kwenye Avelina, hii ngoma ya Avelina hii?
Unajua ukimcheki Mr Blue, ni Mr Blue kwamba hisani nilifanya hisani kwake na Alikiba nilifanya hisani kwake kwa sababu ndugu zangu najivunia nao, nawasikia wanapofanya vizuri najifuraha sana kwao. Na wao pia mimi kaka yao, wale wote na ndugu zangu, jinsi tulivyoishi vizuri, by the way tumetoka mbali sana. Yaani kabla hata ya muziki huu wa Bongo Fleva hatujaanza hata kuimba, sisi ni ndugu na ndugu yako sio paka uzaliwe naye tumbo moja, kutoka na by the way tufuka pamoja, tumeishi pamoja wote Kariakoo. Na vile vile kumshirikisha Alikiba au kumshirikisha Mr Blue, sio kama si kila nyimbo kaimba nayo, wanaangalia na uzito wa nyimbo vile vile ndio unaimba nao. So kutoka kuimba na Alikiba kimchezo mchezo au Mr Blue sio kimchezo mchezo baba. Hey, wanaangalia na uzito wa nyimbo, nyimbo iko vipi? Ndio afanya na mtu nyimbo hivi hivi bwana.
Lazima uweke
Wanaangalia na uwezo wa nyimbo jinsi ilivyo, mashairi na ule uimbaji touch yake, ndio wanafanya nyimbo na wewe.
Okay. Ulikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Nafikiri wakati uko kimya ulikuwa unasikiliza pia muziki. Ulikuwa unauonaje muziki ulivyokuwa unaenda?
Mimi sijawa kimya. Kama kweli ulikuwa unafuatilia muziki wangu. Mimi sijawa kimya. Nilikuwa natoa nyimbo, nishatoa nyimbo mara ya mwisho mimi na Kiba na Sheta. Unaona bana? Sema kwa sababu Watanzania washazoea kama mtu nyimbo mpaka iwe juu ifanye vizuri, lakini nyimbo ambayo watu wanaipenda, wanaifahamu na wanaijua. Unaona bana, mimi sijawa kimya.
Okay.
Nasema sisi Watanzania washazoea kwamba kila siku mtu nyimbo lako liwe juu kweli kweli, lakini mimi sijawa kimya. Sema muda alikuwa hujafika kwamba mimi sikiza akasikika kisawa sawa, lakini kila nyimbo inakuja ina heri zake. Kila nyimbo ya.
Okay. Tumeona video umempa Pablo na sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la wanamuziki kutoka kwenda kushoot South Africa au kushoot na madirector wa nje. Wewe umeamua kufanya na director wa nyumbani Pablo. Kwa nini umeona kuna kitu gani umekiona kwa Pablo?
Wakati tunarekodi audio tukawa tumejiandaa kwa upande wa audio kuanzia mashairi, tumekaa ndani ya miaka miwili kutengeneza project, sub project ziko nyingi, hilo la kwanza. Katika upande wa video pia tukawa tumekaa unajua hata unapoandika nyimbo unasema nyimbo hii itamfaa labda Mr Blue. Hapa kabla inaweza akamecha. Hii hapa chorus mfano tukishift inaweza kumfaa mtu fulani. Kwa hiyo sio kila nyimbo, yani nyimbo unapoandika unajua hapa mtu fulani kikaa tutaenda sawa, sauti hizi zikipangwa hivi zitaenda sawa. Kutoka katika upande wa audio ukija katika upande wa video tukaona hii video, hii nyimbo kwa upande wa video itamfaa mtu fulani. Kwa hiyo tukamuita sehemu fulani, akajaribu kupiga picha. Zile picha kina Kiba kina Blue akawa wamezipenda, tukachukua kama demo. Demo tukatoa kichafu tukaweka kisafi, tukamwambia picha hizi toa, weka picha hizi. Kweli mwisho wa siku tukaona hata upande wa location walikuwa wameorganize wenyewe kina Kiba, tunataka location hii, location hii, location hii. Kwa mtu mwingine akiangalia video anataka kujua nje, lakini ile video ifanya hapa hapa Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Na ni video kali sana. Sasa hivi sasa Abby Skills tayari umeshachia Avelina na inafanya vizuri. Kuna mipango gani labda mingine ambayo inafanyika sisi hatuijui?
Ndio maana nikakwambia vipi project ya Avelina ina mwenzake, yani ina wenzie. Unaona bana? Kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote sababu hii project ina kina Kiba na kina Mr Blue.
Kwa hiyo kuna usiri mkubwa ndani yake. Pia kuna tua nyingi, kuna mambo mengi makubwa. Unaona bana kwamba Avelina ana wenzie wapo washarekodiwa siku nyingi, ila unasubiriwa muda tu. Lakini nyimbo zipo nyingi zisharekodiwa pale kwa Abidadi, unasubiriwa muda tu.
Okay. Tutarajie sasa Abby Skills labda utakuja na albamu kwa sababu albamu zimepotea kwa muda mrefu sana.
Kiukweli albamu Tanzania kwa sasa hivi hakuna, ila pia inahuzunika kwa nini albamu hakuna. Sijajua nini sababu. Lakini
Kwani wewe ukiamua kutoa albamu yako nadhani haitofanya vizuri?
sijasema kama haitafanya vizuri. Kwa upande wa albamu kwa sasa hivi sidhani kama albamu ipo kiukweli. Lakini wasanii wengi ambao tunaimba vizuri tunachukia kwa nini albamu hamna. Kiukweli hatujajua nini sababu.
Lakini heshima ya msanii kuwa na, yani heshima ya msanii ni albamu katika muziki. Ufikirii kufanya albamu?
Mimi albamu nazo na albamu mbili. Mimi na albamu mbili. Albamu mimi nazo na albamu mbili. Unataka heshima gani? Heshima mimi nadhani kama heshima, toa mziki mzuri tu, asikwambie mtu. Watu wa mziki mzuri tu. Kama huo unavyoona Avelina, mziki ambao mzuri wa kudumu, basi chambua kichafu weka kisafi.
Okay. Nataka kusikia neno lako la mwisho sasa kutoka kwako.
Kwamba watu kama ukishakuwa msanii unatakiwa wajipange, unatakiwa utulivu, nidhamu kwa kila mtu, kwa kila rika, wazazi, sehemu za kazi, popote unapokwenda. Nimejifunza mingi, ukarimu wa watu, kukaa na ndugu zangu na watu wa kila aina. Kikubwa pia unatakiwa utengeneze mziki mzuri, watu wanachokitaka, mashairi mazuri. Unapotaka kutengeneza nyimbo na yani unapoenda studio pia uwe mkarimu kwa producer upande wa video, muelekeze vizuri, msigombane. Na watu wanatakiwa wawe makini, wafuatilie miziki mizuri.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Kabisa. Hata mimi pia nashukuru sana kwa interview. Asanteni sana.
Poa poa.
Nia yao waribu pendo, nia yao wazamishe pendo.